Sheria ya usalama barabarani sura namba 168. Mheshimiwa Spika, vijana wengi wamejiajiri kwenye sekta ndogo ya kuendesha bajaji pamoja na pikipiki zinazojulikana kama bodaboda. Hata hivyo, vijana hawa hupata usumbufu mkubwa sana wa kulipa faini kutoka kwenye vipato vyao pale wanapotokea wamevunja sheria ya usalama barabarani, hata kama umefanywa na abiria wao. Hali hii imekuwa ikisababisha baadhi ya vijana hao kushindwa kulipa faini na hivyo kuzitelekeza pikipiki zao kwenye vituo vya polisi. Mheshimiwa Rais alielekeza jeshi la polisi kujikita kwenye kutoa elimu kuhusu usalama barabarani badala ya kuwekeza kwenye makosa na kugeuza faini kama chanzo cha mapato. Hivyo basi, niwatangazie bodaboda wote kwamba mama yetu amesikia kilio chao. Mheshimiwa Spika, napendekeza kupunguza adhabu zinazotolewa chini ya sheria ya usalama barabarani sura namba 168 kwa makosa ya pikipiki na bajaji kutoka shilingi milioni 30, kutoka shilingi 30,000 za sasa hadi shilingi 10,000 kwa kosa moja. Lengo la hatua hii,
Mheshimiwa Waziri wa Fedha,
Mheshimiwa
Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango, bodaboda hawajakusikia, wangependa tafadhali urudie wakusikie nchi nzima.
Spika, vijana wengi wa bodaboda wamekuwa wakipata tabu katika kulipa faini hizo. Niwatangazie bodaboda wote kwamba mama yetu amesikia kilio chao. Alituagiza mimi na waziri wa mambo ya ndani ya nchi pamoja na jeshi la polisi kulifanyia kazi jambo hili. Mheshimiwa Spika, kuanzia sasa napendekeza kupunguza adhabu zinazotolewa chini ya sheria ya usalama barabarani sura namba 168 kwa makosa ya pikipiki na bajaji kutoka shilingi 30,000 za sasa hadi shilingi 10,000 kwa kosa moja. Lengo la hatua hii ni kuweka adhabu kwa kuzingatia uwezo wa kulipa. Aidha, adhabu kwa makosa mengine ya vyombo vya moto zinazotolewa kwa mujibu wa sheria hiyo zitaendelea kubaki kama zilivyokuwa sasa. Na naelekeza ofisi zinazohusika wawekeze katika kutoa elimu. Mheshimiwa Spika, upande wa sheria ya raia wa kigeni, napendekeza kufanya marekebisho sheria ya uraia wa kigeni uratibu wa ajira namba 1 ya mwaka 2015 kama ifuatavyo: kuweka adhabu ya kiasi cha shilingi 500,000 kwa kila mwezi kwa mwajiri aliyeajiri raia wa kigeni na kushindwa kuwasilisha returns za kila mwezi zenye taarifa za raia wa kigeni aliowaajiri ikiwemo taarifa zao za mshahara kwa kamishna wa kazi. Lengo la pendekezo hili ni kuhimiza uwajibikaji wa hiari wa kigeni. Mheshimiwa Spika, napendekeza kufanya marekebisho ya ada na tozo mbalimbali zinazotozwa na wizara, mikoa, wakala, mamlaka na za udhibiti pamoja na idara zinazojitegemea. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa Wizara ya Kilimo, kuanzisha tozo ya umwagiliaji kwa watumiaji wa miundombinu ya umwagiliaji ili kuwezesha miradi hiyo endelevu, kuwezesha ujenzi wa miundombinu mipya. Viwango vinavyopendekezwa ni kama ifuatavyo: kutoza ada ya shilingi 60,000 kwenye usajili wa vyama vya umwagiliaji, kutoza ada ya huduma ya umwagiliaji wa 5% ya mavuno ya msimu kwa eneo la vyama vya umwagiliaji,